Basi hapa leo nataka nikupe kitu kimoja. Epuka jambo hili katika safari yako ya mafanikio. Unapokuwa unatafuta mafanikio, basi kuna maswala unatakiwa wewe uyaepuke. Epukana nayo hayo maswala. Usiyaweke indoors katika akili yako, epukana navyo kabisa. Usisubutu kuvifanya hivi vitu ninavyotaka kukueleza. There is no future in the past. Ukitaka kufanikiwa, usiangalie nyuma yako kuna nani au ulishindwa mara ngapi. Siku zote kukaa chini na kuanza kujuta kwa makosa uliyofanya huko nyuma ni kupoteza muda. Huo muda utumie kwa kupanga kesho yako. Bahati nzuri Mungu alitujulia kusahau. Alitufundisha tuwe na kusahau. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Hivyo siku zote sahau ya nyuma na waza yale ya mbele yako. Maisha bora ya mbele hayawezi kuja kama akili yako imebeba kushindwa kwa nyuma. Binadamu yoyote anaweza kupoteza muda wake wa leo kwa kulaumu mabaya ya jana. Kesho atapoteza muda akilaumu mabaya ya leo. Tambua ya kuwa hakuna awezaye kurudi nyuma na kuanza upya, bali waweza kuanza leo na kutengeneza maisha yako ya kesho. Nafikiri unanielewa. Hakuna mtu ambaye anaweza karudi nyuma, isipokuwa unaweza ukaanza maisha ya leo kutengeneza maisha ya kesho. Kadiri unavyofikiria ya nyuma, ndivyo unavyochelewa kufika mbele zaidi. Penda zaidi ndoto yako ya kesho kuliko historia yako ya jana. Maana hatima yako siku zote iko mbele na sio nyuma. Siku zote utashindwa kwa kuendekeza mambo yaliyopitwa na wakati. Maana utakuwa unatumia ujuzi uliopitwa na wakati. Habari njema ya siku ya leo na siku nzuri ya kesho ni ya kesho. Ukiona umesononeka sana katika maisha kuwa magumu, jua unaumia kwa ajili ya maisha yako ya nyuma. Maana unaweza jinsi ulivyoshindwa kulipa kodi ya nyumba, ulivyoshindwa kulipa umeme, maji, ada za watoto, na ulivyoshindwa kuendesha biashara yako, au ulivyoshindwa kuitetea ajira yako. Usipoteze muda wako kwa kuwaza yaliyopita, badala yake waza ya kesho yako itakuwaje. Unawaza mahusiano ya nyuma yaliyokwisha kuumiza na kukutesa, ulivyosalitiwa na kuachwa, ulivyopewa mimba na kuachwa, ulivyosomeshwa kisha akakukataa. Unawaza kiasi kwamba unashindwa kusonga mbele na maisha mapya. Unashindwa kuanzisha mahusiano mapya kwa sababu ya mjinga mmoja aliyekuumiza huko nyuma. Unajua yeye anayo furaha huko alipo, na wewe huku unatembea na past yake. Unampa ushindi kama ulikuwa haujui, na anajipiga kifua kwa kusema hawezi kumpata kama mimi, ndio maana bado hana mtu hadi leo. Huu ni utumwa na mateso ya moyo. Amka sasa, ya nyuma yashatokea, yachukue kama funzo. Mwisho wa siku maisha lazima yasonge mbele. Waswahili wanasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Huwezi kubadilisha jana, bali waweza kubadilisha kesho yako kwa kufanya maamuzi leo. Usipoteze muda kwa kugeuza shingo yako kutazama ya nyuma. Utajikuta unadumbukia katika shimo la maisha magumu. You can't have better tomorrow if you are think about yesterday all the time. Busara yangu, usikate tamaa, usivunjike moyo, usirudi nyuma, maisha lazima yaendelee. Sahau ya nyuma, ione leo yako ni ya muhimu sana. Yaliyokutokea jana usiyakatishe tamaa kamwe. Nafikiri umenielewa. Sahau ya nyuma, ione leo yako ni muhimu zaidi. Yaliyotokea nyuma au jana yasikukatishe tamaa kamwe. Basi nafikiri umenielewa vya kutosha. Mi naomba tuendelee kufuatilia page yetu, endelea kusubscribe ili uendelee kupata darasa zuri zaidi, tujifunze zaidi. Tupo kwa ajili ya kujifunza, si vinginevyo. Basi unaweza ukasubscribe page yetu au ukatutafuta kule Facebook, unapata page moja inaitwa Makayula Mahusiano na Ndoa. Unaweza ukapata elimu mbalimbali ambayo unaweza ukapata, na endelea kusubscribe page yetu hii ya YouTube. Tupo kila wakati hapa. Basi asante sana.